إنما الأعمال بالنيات.
Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Vijana, alhamdulillah, mazungumzo yetu yanakwenda vizuri. Sasa tukiwa tunaendelea katika sehemu yetu hii nyingine, sehemu ya wajibu wa kijana. Sasa baada ya kuzungumza kipindi kilichopita wajibu mbili, na inshallah katika kipindi hiki cha mwisho tutazungumza wajibu tena mbili. Kwa hiyo mbili na mbili nne. Wajibu wa tatu wa kijana baada ya kuufahamu Uislamu ulio sahihi na kuufanyia kazi Uislamu, wajibu wake sasa awe mlinganiaji, awe dai. Na hii kazi ndiyo kazi ya mitume mpaka Uislamu kufika kwako wewe, kwangu mimi na wewe kijana mwenzangu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya dawa, na Mtume katika kazi yake ya dawa alifanya miaka 23. Msifikiri labda alikaa miaka 30. 23 tu Mtume sallallahu alaihi wasallam ilitosha kuufundisha Uislamu. Hilo Allah analithibitisha katika Quran, katika suratul Asr, kwa tufanye dawa. Allah anasema wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Allah hapa anaiapia zama, muda. Na Allah kuapia muda, maanake muda ni kitu muhimu sana. Mtu akipitwa na muda hakufanya jambo ambalo linamfaidisha, kwa mtu huyo amepata hasara. Ndio maana Allah kauapia muda. Na Allah ana ruhusa ya kuapia chochote kile alichokiumba. Lakini mimi na wewe hatuna haki ya kuapia chochote kile. Sisi tunatakiwa tumwapie Allah. Uwezo kusema mama yangu. Kuna watu wanaapia, anasema mama yangu ni kamzini. Subhanallah. Au nyumba yangu iniingie chini. Hiyo viapo vya kijahili. Sisi tunatakiwa tuwape wallahi wa billahi wa tallahi, ndio viapo. Lakini Allah yeye anaweza kuapia chochote kile, hata akaapia ardhi, akaapia nafsi. Kama hapa Allah kaapia zama. Akasema innal insana lafi khusri, hakika mwanadamu yupo ndani ya hasara. Hapa kila jinsi ya mwanadamu yupo ndani ya hasara. Ila Allah akavua illa alladhina amanu, isipokuwa wale waliomuamini Allah wa amilu salihati, na wakatenda mema. Sio kuamini tu kasema mimi muumini, akatenda na mema. Watawasau bil haqi, wakahusiana katika haki, ndiyo dawa hiyo. Watawasau bis sabri, wakahusiana katika subra. Na dawa inahitaji subra. Utabezwa, utaonekana wewe mtu sijui aina gani, lakini ukiwa na subra, insha Allah kazi hii ni nzuri, kazi ya mitume. Kuna katika Qur'ani Allah alimsimulia mja mwema mmoja hivi. Huyu si mtume wala nani, lakini akuwa mja mwema tu, anaitwa Luqman. Na Allah akampa sura kamili, anaitwa Suratu Luqman. Huyu alimuhusia kitoto chake akasema, ya bunayya aqimis sala, ewe kijana wangu dumisha sala, sala tano zidumishe. Wa'mur bil ma'rufi, amrisha mema, ndo dawa hiyo. Wanha 'anil munkari, na kataza maovu. Wasbir ala ma asabak, na kuwa na subira katika kile ambacho kitachokupata katika kazi ya dawa. Inna dhalika min azmi al-umur, hakika kufanya hivyo ndiyo katika azma ya mambo. Mtu anapoingia katika mambo kuazimia yale yatakayemkuta, anatakiwa awe na subira nayo, kwa sababu dawa sio mchezo. Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam wakati anakabidhiwa hii Qur'an na kazi ya dawa, aliambiwa inna sanulqi alayka qawlan thaqila, sisi tutaweka kwako jambo zito, uwe na subira nalo. Mtume kabezwa, mtume kaonekana kama kaleta kitu kipya katika jamii aliyokuwa nayo, lakini mtume alipambana na mpaka Uislamu ukafika kwangu mimi na ukafika kwako wewe. Kwa hiyo wewe kijana unatakiwa uingie katika kazi hii ya dawa na wewe ufanye dawa kile, lakini kwa kadiri ya kiasi kile ambacho wewe unachokijua. Usiingie tena kijana ukaanza kutoa fatwa. Fatwa hiyo ni kazi ya mashekhe, waachie mashekhe na wana wazuoni. Lakini wewe kile ulichokifahamu kile, basi fanya dawa. Lakini dawa yako tayari iwe na elimu, sio dawa kichwa mchungu tunaingia. Wewe kuna jamaa mmoja anasema umeokota tu karatasi hapo nyuma ukaanza sasa nawe uingie na ufahamu ukiwa ni sahihi. Kwa hiyo hilo napenda niwakumbushe vijana Vijana wenzangu. Lakini katika dawa tambua mtapata maadui. Mtapata maadui. Lakini maadui mtakayowapata katika dawa, tambua ni sunna ya ulimwengu. Kila mtu ambaye yupo katika njia sahihi lazima awe na maadui. Wewe unashangaa pengine labda maadui kutoka mbali, ni maadui ndani mwako. Mtume adui yake wa kwanza walikuwa ni ndugu zake. Mtume aliwahi kuwakusanya ndugu zake akawafikishia dawa, akawafikishia wito, akawafikishia neno. Mtu wa kwanza kumpinga alikuwa babake mkubwa anaitwa Abu Lahab. Alimwambia, tabba laka ya Muhammad, alihadha jamaatana, kuangamia ni kwako wewe Muhammad. Hili ndio umetukusanya hapa unatueleza. Wewe unatueleza kama wewe ni mtume. Pale pale ikashuka sura nzima, tabbat yada abi lahab wa tabba ma aghna anhu maluhu wama kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalata alhatab. Kwa hiyo ukipata maadui kuwa na subra. Allah anasema katika Qur'an, wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal jinn. Kama hivyo tumejalia kwa kila nabii aliyofanya kazi ya dawa, tukamjaalia nini? Tukamwekea adui. Adui hiyo sawasawa awe ni wa kijini au adui huyo awe wa kibinadamu. Kwa hiyo hili mlielewe, mtapoingia katika kazi hii basi muelewe mtapata maadui. Allah akasema tena, wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan minal mujrimin, na vile vile tumefanya kwa manabii maadui katika watu waovu. Watabezwa, utaonekana wewe bana vipi bwana nani Athmani au wewe Adula au wewe nani sijui wewe angalia sasa hivi ulivyo, angalia, yani utabezwa na utaonekana wewe ni mtu wa sijui aina gani. Mfano nataka niwaeleze, Adam alipoumbwa aliumbwa na nani mwingine? Iblis, huyu adui yake. Allah alipomtuma Ibrahim alikuwa na adui yake anaitwa Namrudi, mfalme. Aliona ufalme wake unatoweka kwa kupitia Ibrahim, akamtengenezea huyo mtu sio mchezo. Aliwahi kumwambia maneno makali sana, rejea katika Qur'an utaona kijana. Musa adui yake alikuwa nani? Firaun. Muhammad adui yake alikuwa nani? Mtume wetu. Mtume wetu adui yake alikuwa Abu Jahal, alikuwa adui yake. Kwa hiyo wewe utapoingia utapata nini? Utapata maadui. Lakini mwisho nataka niwaambie katika kufunga wajibu huu wa tatu, twende katika wajibu wa nne. Hakuna kazi nzuri kama dawa. Allah anasema katika Qur'an, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Anasema hakuna aliye na kauli nzuri, mwenye maneno mazuri kama yule ambaye analingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alafu wa amila salihan, akatenda yaliyo mema, wa qala innani minal muslimin, akasema mimi ni katika Waislamu. Kwa hiyo nataka niwatoe wasiwasi vijana wenzangu, ingieni katika kazi hii insha Allah, mtakuwa mmepata kazi bora kuliko ni kazi nyingine yote. Hata mtu kama atakupa milioni haina thamani kama kazi ya dawa. Mwisho kumalizia mazungumzo yangu vijana wenzangu, wajibu wa nne, atarabutu ala alislam. Lazima sasa tuwe pamoja, tuwe na mapenzi, tuungane pamoja, tusiwe tunaonekana sisi kama ni wamoja, kumbe qulubuna shatta, kumbe nyoyo zetu ziko tofauti. Hii ni sifa Mayahudi. Mayahudi wanaambiwa tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, ukiwaona utadhania kama ni wamoja, lakini kumbe nyoyo zao ziko tofauti. Kwa hiyo ina maana tukishikamana pamoja vijana, maanake tutasaidiana kwenye matatizo, tutasaidiana kwenye raha, tutawasana, tutakuwa karibu sana. Mmoja wetu akipatwa na matatizo tutaweza kumwasa na kuweza kumpa nasaha mpaka tutakuwa kiungo kimoja. Na hii ndio sifa ya Waislamu, kuwa kiungo kimoja. Hawa watu wasiokuwa Waislamu, kwa nini wao wako pamoja? Wanapotaka kuhujumu Uislamu wanakuwa pamoja, maadui hawa wa Uislamu. Lakini kwa nini sisi ambao tuna haki tusiwe pamoja? Allah anasema walladhina kafaru ba'dhuhum awliya'u ba'd, waliomkufuru Allah baadhi yao ni wapenzi kwa baadhi. Kwa nini na sisi tusiwe wapenzi tukapendana sisi wenyewe? Siku hiyo tukipendana letu likawa moja, tukaweza kuufikisha Uislamu mbali, siku hiyo tutafurahi, tutakuwa na furaha kwa Allah mbele ya Allah siku ya judgment. Kwa hiyo Vijana wenzangu na waasa katika hili, turudi katika mstari toka mazungumzo yetu yalivyoanza mwanzo wiki iliyopita na wiki hii ya leo. Lakini nikimaliza mazungumzo yangu mwisho kabisa, tusiache kuja kutengeneza afya zetu. Kama hivi tunavyokutana Jumapili tunafanya mazoezi, sisi tunamuomba Allah atupe afya kupitia mazoezi, tusiache. Tukumbushane, na ikiwezekana tuongeze kama hivi Jumapili, basi tuongeze na siku zingine Jumamosi, tuongeze na siku zingine zikiwa siku za sikukuu, tuwe tunakusanyika kwa sehemu kama hii, kwenye kiwanja hiki cha Nyamagana, basi tunafanya mazoezi kutengeneza afya. Kwa hiyo matarajio yangu, mazungumzo yangu tokea mwanzo yameeleweka vizuri. Kwa hiyo insha Allah fanyieni kazi mazungumzo haya ili tupate manufaa yetu hapa duniani na kule twendako akhera. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hiyo usiache kusubscribe channel hii ili upate mazuri yatakayekuja. Inshallah kuna mazuri tunayaandaa inshallah ili uyapate kwa muda. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.